Mtazamaji wa Onica Media, karibu katika kipindi chako cha Yajue Makabila Mbalimbali. Na leo nimehama, nipo kwenye makabila ya kanda ya Ziwa. Namaanisha Waha, Wasukuma, eh? Wanani Wasukuma, kuna Wanyamwezi, something like hivyo. Sasa leo nimekutana na Msukuma mmoja hapa. Atanielezea mila zao, tamaduni zao kiujumla. Eti, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maya Ahmed Jafet, ni Msukuma pia, nimetokea Mwanza. Makabila yetu sisi ya Kisukuma tupo kwamba kwanza ni watu wa taratibu, tuna heshima, tuna adabu kwa kila mtu, tunajua kumheshimu mdogo na mkubwa. Vile vile sisi Wasukuma naweza nikasema kwa kama mabinti sisi ikifikia stage tunataka kuolewa kidogo kuna kuwaga na changamoto zake. Mfano, changamoto ya kwanza, mzazi anaweza akakwambia uolewe na kati wewe yule mtu ambaye unataka kuoe hujaridhiana naye. Kingine waga tunapenda kuolewa kimila zaidi. Mimi naweza nikasema katika Wasukuma ndo mambo tuliokuwa nayo na ndo changamoto tulizokuwa nazo, pia vile vile na ndo heshima tuliokuwa nayo.
Je, ushawahi kukutana na changamoto ya kulazimishwa kuolewa labda na mtu usiyempenda?
Ya, nishakutana nayo. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam 2015, nikarudi Mwanza nikakuta barua. Mimi niliitwa, nilikuwa sijajua kinachoendelea. Nikakuta barua pale tayari mahari imeshatolewa, nikaanza kulazimishwa kuolewa. Kwa mimi kama mimi, kwa ridhaa yangu sikukubaliana nalo, kwa sababu niliwaambia wazazi mtakuwa hamjanifanyia kitu ambacho kipo vizuri. Kwa hiyo ni changamoto katika kabila langu nishapitia kama hii hapo.
Kwa baada ya kuona umelazimishwa labda kuolewa na mwanaume usiyempenda, ulichukua hatua gani?
Hatua niliyoichukua kwa mimi, niliongea na wazazi, nilikaa nao chini, nikawaelezea, nikawaambia kwamba mimi tayari nina mtu ambaye nimpendaye na mtu huyo yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nitamleta hivi karibuni, atakuja atajitambulisha, mtamuona.
Je, unatoa changamoto gani kwa wazazi ambao wanalazimisha mabinti zao hususan kwenye hilo kabila la Wasukuma, hali ya kuwa mabinti zao bado hawajahiari kuolewa kwa muda huu?
Mimi nilichokuwa naomba wazazi tusinyanyasane sisi watoto wa kike, kwa sababu unapokuwa unamlazimisha mtu inakuwa sio vizuri, kwa sababu inakuwa sio nia yake. Ndio nilikuwa naomba ushauri huo tu wazazi.
Okay, mtazamaji wa Onica Media, nilikuwa na nani pia
Maya. Nilikuwa na Maya Jafet.
Msukuma mmoja hivi wa Mwanza Mwanza huko. Karibu tena katika chaneli yangu ya Onica Media. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kuturn on notification. Kwa heri.